Bana, mambo vipi? Uko fresh na unajisikia fresh? Karibu sana. Hii ni Daka 23 ambapo tunakuwa tunakuletea habari za kiburudani ndani pamoja na nje ya nchi. Kwa hiyo tuna habari zote za kiburudani duniani. Mimi ni Bandago, niko na
Shami Burger. Call me Shami wala hujakosea.
Shami. Naomba tena taja jina lako kwamba Shami, Shami nini?
Shami Burger.
Eh bwana, fresh. Daka ya kwanza ni hii hapa kuhusiana na ngoma mpya ambayo imetoka, na hii ngoma kutoka kwa Chege. Kama unavyofahamu, Chege ni mwanamuziki wa kitambo sana katika game, lakini alikuwa anafanya muziki wake, ila kuna kipindi cha muda kama mwaka hivi na miezi kadhaa alikuwa bado hajatoa nyimbo. Lakini ngoma hii ambayo amekuja kuitoa amemshirikisha nguli wa muziki tena mwingine mkali, King Alikiba, na hii ngoma linaitwa Kipofu.
Yeah.
Maoni mbalimbali ya watu ambao wamesikiliza ngoma hii ni kwamba wamesikia Bongo Flava tamu. Na mimi mara ya kwanza kabisa nasikiliza nikasikia Bongo Flava tamu. Umeona?
Yeah.
Na wewe jana wakati nakusikilizisha hapa, kitu cha kwanza ulisema kwamba ulisema nini?
Kitu cha kwanza jina la nyimbo lenyewe Kipofu. Unajua kipofu inamaanisha mtu ambaye haoni.
Ndio.
Lakini wao walikuwa vipofu sehemu gani? Nikaisikiliza vizuri nikajua mapenzi.
Ndio.
Okay. Ndio maana nikaja nikafikiria nikasema hivi Bandago, wewe binafsi ushawahi kuwa kipofu kwenye mahusiano? Au nyimbo haijakutouch wewe binafsi?
Binafsi nimependa wimbo, lakini kuwa kipofu katika mapenzi na mashaka na hilo.
Okay.
Na mashaka makubwa sana. Lakini ngoma imefanya vizuri sana, iko mpaka sasa hivi tunazungumza kwa leo hii katika nafasi ya 3 katika trending katika muziki.
Yeah.
Kwa hiyo hii inaonyesha ni jinsi gani wimbo huu unafanya vizuri.
Na unazidi kwenda mbele zaidi.
Na vile vile pia comments za watu ndizo ambazo zinaweza kuonesha ubora wa ngoma hii. Kwa hiyo big up sana kwako Chege Chigunda pamoja na Alikiba kwa hii track ambayo tunasema kwamba ni Bongo Flava tamu kama ya kula hivi.
Of course, na Chege alikuwa yupo kimya kwa muda mrefu kidogo, unajua. Kwa ameamua kuja na come up nzuri sana ambayo for real goma ni kali kinoma. Kama hujaisikiliza hebu itafute.
Kipofu.
Kipofu. Alright, kama unavyojua kabisa ngoma ya Komasava ni nyimbo ambayo imetrend sana, imeshika nafsi za watu duniani kote kwa ujumla.
Noma.
Ni ngoma ambayo ina vibe kinoma noma. Lakini apart from that, baada ya Diamond Platnumz, the real fighter, napenda kumuita the real fighter all the time kwa sababu jinsi ambavyo anafanya vitu vyake. Bwana akaamua kufanya kitu chake kidogo kidogo hivi, yani amenyooka sana.
Noma. Ndio.
Yes. Miongoni mwa vitu ambavyo vimewakonga sana watu moyoni baada ya hii nyimbo ya Komasava kushirikishwa Jason Derulo kutoka nchini Marekani. Na mpaka sasa hivi uko mjini YouTube ni number 1 on trending kama hivyo, lakini pia within 2 weeks sasa hivi ina viewers milioni 10, kitu ambacho sio rahisi na hakijawahi kutokea. Let's be truth here katika muziki wetu wa Tanzania. Kwa hiyo maana yake hiyo inaonyesha jinsi gani muziki wetu unavyozidi kukua na kufuatiliwa na watu wengi zaidi. Apart from that, Jason Derulo amefanya tour mbalimbali kupromo muziki huu wa Komasava, na hiyo imepelekea watu wengi sasa kujua na kumjua Diamond Platnumz, na hiyo ndio ikapelekea mpaka Diamond Platnumz kutangazwa kwenye Billboard huko nchini Marekani. So vitu vilikuwa vingi vili happen, lakini comment za watu zilikuwa ni baada ya kusema kwamba Jason Derulo ni msanii ambaye ameshapoteza ile ladha yake na nguvu yake ya muziki, hivyo basi hautaweza kwenda mbali in such. Lakini tofauti, wanaonaje Bandago?
Na ukizungumza hivyo labda kwa watu wanakuwa hawamjui vizuri Jason Derulo. Unajua mwanamuziki sio kwamba kila siku utakuwa uko pale juu. Kuna kipindi unatulia, japo unaweza kuwa ni mkali, lakini ukifuatilia kihistoria Jason Derulo ni mtu mkubwa sana.
Alright.
Jana rasmi amefikisha followers milioni 55 pale TikTok.
We.
Na ambapo akawa anashangilia na anafurahi kwa kile kitu kama unavyoweza kuona hapa kwa kufikisha hao followers milioni 55. Kwa hiyo hii inaonyeshana kwamba mambo yako sawa sawa pia kwa upande wa Komasava.
Na Watanzania wanaga jambo dogo kwenye wakiamua kumfollow mtu wakiamua kukutrendisha lazima utrend bro.
Ndio. Kwa hiyo inawezekana pia Komasava na yenyewe imeongezea pale vitu.
For real. Hiyo ni Komasava bwana, Komasava.
Si mchezo.
Komasava Bandago.
Komasava. Ça va bien.
Ili goma linakutambulisha duniani kote unajua.
Ça va bien.
Sijui huko.
Ukidondoka pale jijini Mwanza, Rock City pale kuna msanii anaitwa Young Killer ambaye alifanya vizuri sana kwa miaka ya nyuma kidogo, akiwa bado kijana mdogo katika masuala ya freestyle pale na nini, lakini baada ya pale akaja dogo mwingine tena anaitwa Dogo D Danger.
Of course. Danger. Yes.
Anawakilisha Rock City vizuri sana. Dogo D Danger, katika kutoa kwake muziki watu wengi wamekuwa na maoni kwamba staili yake kama vile anakuwa anamchukua chukua Young Lunya. Dogo D sasa ametoa ngoma yake inaitwa Danger Session, na katika hiyo ngoma kuna watu pia ametoa maoni, bwana mbona kama unakuwa unamfuata Young Lunya.
Okay.
Dogo D Danger, tunyoshe maelezo kuhusiana na hili.
The way ambavyo mashabiki wanapokuwa wanasikia mtu mpya Huwa wanajaribu kumfanyia comparison na mtu aliyopo kwenye industry, unaelewa? Kwa hiyo wengi wamekuwa wakitaka ku compare tone yangu na ya Lunya, lakini si kwa ubaya. Yes, kwa hiyo ni jambo la kawaida sana kwenye sanaa, hiyo inaweza kutokea kwa mtu yoyote yule. Yeah, lakini tunatengeneza muziki mzuri. Yeah. Mimi naweza nikafanya muziki wa aina tofauti kabisa. Kwa hiyo maoni yao nayapokea na ni muda sasa zaidi ya mara mbili nakutana nayo nikiachia goma kama mbili hivi. Yes, lakini kwa goma hili nafikiri ni mara ya kwanza napata hili lioni kuhusu ku sound like Lunya, lakini I think tupo kwenye njia ya kumpresent Dogo D. Kwa hiyo watu wakae watulie tu, madudu ni mengi. Yes, lakini pia mtu anaweza akasikiliza vizuri pia njia zangu na njia za Lunya ni vitu viwili tofauti kabisa. Mimi na njia zangu, vitu vya kubeba majukumu niko nabeba lawama, mwambie mwana Hamisi hata snitch pia ni mwana. Huwezi kumkuta Lunya anapiga njia sasa hivi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nadhani labda tone watu wanaweza kufananisha, lakini flows vitu viwili tofauti. Naitwa Dogo D hapa 10, nimeachia Danger Session, inapatikana pote wanangu, all digital platform inapatikana. They call me nani? They call me Danger.
Bwana Lody Music huyu alikuwepo ameshare kwenye Insta story yake na wana baada ya kusema kwamba anamshukuru sana Whozu kwa jinsi ambavyo amekuwa akimsupport na vitu vingi sana ameviandika pale. Bwana mshikaji ameshuka. Ameandika vitu vingi sana. Yaani kama ni waraka fulani hivi akimuelezea pale Whozu vitu kama hivyo. Natamani tujue what's going on, what's in between them, unajua? So nikaona sio mbaya tuongee na Lody Music. Bwana Lody Music, hebu tuambie what is going on?
Na nimelenga kumshukuru, na sio kwa sababu watu unajua ukaribu wa mtu sio kuposti au kuona watu anafanya ngoma pamoja, hapana. Kuna ukaribu wa tofauti. Inawezekana labda mimi ni miongoni mwa watu ambao wanamwandikia Whozu ngoma nyingi sana, ama yeye ananipa advice nyingi za kwenye muziki. Kwa hiyo nadhani ni mtu ambaye ni mshikaji, ni mwanangu, ni mtu ambaye tunasaidiana kwenye masuala ya muziki, na ni mtu ambaye tunatamani kufika nafasi fulani kwenye siku, kuna siku ili tuje kuhadisia kwamba tulipambana tukawa hivi. Kwa hiyo hakuwa mwanangu sana mwanzoni, lakini kadri tulikuwa tukionana basi tukawa tunajenga uwana hadi leo hii tuko sawa, mimi na yeye tuko vizuri. Hususan ni mmoja wa wasanii ambao ana respect sana kipaji changu, ni mtu ambaye anathamini na mtu ambaye anaheshimu. Kwa mtu akishakuwa hivyo basi hususan mimi mwenyewe huwaga na appreciate na nakuwa hivyo hivyo kwake pia.
Kama unafuatilia vizuri utakuwa na kumbukumbu kuhusiana na Ramadhani Brothers. Hawa ni watu wa acrobats ambao walishiriki katika mashindano makubwa sana ya American Got Talent, ndio, na walishiriki katika nchi mbalimbali, lakini wakafanikiwa mpaka kufika katika nafasi za fainali, na walishiriki katika American Got Talent Fantasy League.
Yes. Yes. League. Yeah, of course.
Na wakaweza kuwa washindi wa kwanza. Kwa hiyo walifanya vizuri sana, lakini tunao bahati nzuri tena nyingine. Hapa majuzi hapa wakatokea tena waungwana wengine, Hakuna Matata Acrobats.
Of course. Hakuna Matata.
Acrobats.
Yes.
Sasa wale Hakuna Matata, mimi naona safari yao toka siku ya kwanza wanasema jamani, tumeshinda kwenda Amerika kwa ajili ya American Got Talent. Si ndio eh? Na wakasema mtombee heri na nini na nini, na baadaye sasa tunavyozungumza siku ya jana wameweza kuposti, na katika kuposti kwao ni jambo zito.
Of course.
Hili jambo zito ambalo tunalizungumzia katika mashindano yale ambayo yamesikia sasa hivi hatua ya nusu fainali, wameweza kupata kitu kinaitwa Golden Buzzer.
Okay.
Na nikiwa nazungumza kuhusiana na Golden Buzzer, inakuwa inamaanisha kwamba ukishapigwa ile Golden Buzzer ina maana wewe moja kwa moja unaingia katika fainali.
Yeah.
Kwa hiyo hawa kwa vile vitu ambavyo walikuwa wanavifanya vimewasababisha wakaweza kupata Golden Buzzer na hatimaye kuingia katika nafasi ya fainali.
Wacha.
Na ninawaona kama wanaweza wakafanya vizuri zaidi, na inawezekana kabisa wakaweza kuchukua hili. Na aliyeweza kubonyeza ile Golden Buzzer anaitwa Sofia Vergara.
Kuwapa ile Gomboza ya. Anaitwa Sofia Vergara. Yeah.
Lakini Sofia Vergara anazungumzia kwa nini aliweza kubonyeza ile Golden Buzzer.
Well, I think those guys deserve it. And they have such a hard life and they've worked so hard. And if I could Give them a little push tonight. I thought, this is the right thing to do. They're so good, they're fearless, and they didn't miss one bit, and what they were doing was not easy. So I thought, you know what? They deserve that.
Na kingine kuachana na Sofia Vergara kwa hapa Garden Bazaar. Vitu ambavyo nafurahia sana kwa sisi hapa nchini Tanzania tumebarikiwa na sarakasi. Tunaona tumefika kwenye level kubwa, kwenye stage kubwa. America's Got Talent sio stage za yes, ni stage kubwa sana.
Ni kubwa sana. Ni kubwa sana.
Kwa mpaka tumefika kule manake tuna kitu. Natamani kuambia Watanzania wengi, hebu tuwekeze kwenye kitu ambacho tunacho. Kwenye football tunapambana sana. Tumesahau sana watu hao wa sarakasi. Tunaona kama ni vitu fulani ambavyo vina waste time. Hapana, jamani, tuamke vijana mtaani. Sarakasi wanaruka ruka binchi unaona. Jamani, sio wavulana tu. Girls, where are you?
Wote.
Tupo. Mimi mwenyewe ni mtu sarakasi mzuri tu. Sijaamua tu kujionyesha.
Sijajua.
For real.
Kwa hiyo Olympic tunaweza tukakupeleka. Tufanye hiyo mipango.
Kabisa. Kabisa.
Bana, sawa. Sijui, nimejaribu kutafuta wasanii gani kutoka Afrika au msanii gani kutoka Afrika ambaye ameweza kushirikiana na familia ya Bob Marley au mwanamuziki yote kutoka, kwa sababu Bob Marley unajua ameacha watoto ambao wanafanya muziki pia, akina Ziggy Marley, sio akina Ron Marley, sio akina nani, wasanii kibao ambao akina Damian wale, umeona.
All right. Yeah.
Nimejaribu kutafuta na nimekosa. Na nazungumza hivi kwa sababu gani? Ni kutokana na ujio wa album mpya ya Yemi Alade. Katika album yake ambayo inaitwa Rebel Queen ina jumla ya nyimbo 16.
Wow.
Kwa hiyo katika album yake hii kamshirikisha mtoto wa Bob Marley ambaye anaitwa Ziggy Marley.
Ziggy Marley.
Ziggy Marley.
Yes.
Umefahamu, katika ngoma anaitwa Peace and Love. Kwa hiyo katika hii ngoma wameshirikiana kwa pamoja na ni bonge moja la ngoma katika mtindo wa reggae, na hii kanifanya nikaona kwamba kumbe katika hatua za kimuziki Afrika kuna namna ambayo tumeenda, kwa sababu kuweza kuwakamata familia ya Bob Marley, kuweza kufanya nao watu kama wale na wao kukubali pia uwezo wako na hatimaye kufanya ni kitu fulani ambacho ni kikubwa.
It's not easy, bro.
Na tunavyozungumza sasa hivi hiyo album pia ameshirikishwa Femi One kutoka Kenya, yuko katika moja kati ya nyimbo mle ndani, lakini kumbuka kwamba Yemi Alade ni msanii mkubwa na hivi karibuni anatarajia kwenda kuperform katika tamasha ambalo linafanyika kule Ufaransa ambalo linaitwa Zenith, ambalo linakuwa linakusanya wasanii kutoka sehemu mbalimbali, kuona yeye pia atashiriki katika hiyo.
Okay.
Hiki ni kijipande kidogo cha Yemi Alade pamoja na Ziggy Marley, Peace and Love.
Bwana, kwa nini peace and love? Hivi ile neno peace and love naonaga mara nyingi sana wanatumia watu kutoka huku Jamaica.
Peace and love, moja kati ya vitu ambavyo vinakuwa vinahubiriwa sana na watu wenye imani ya Kirasta ni amani pamoja na upendo. Ndio ukija ukitafsiri inakuwa peace and love, inakuwa amani na upendo.
Okay. Peace and love.
Kwa hiyo ni moja kati ya misingi ambayo wanaishikilia. Ukiwa na amani, ukiwa na upendo na imani, utaepuka pia na maovu.
Na miongoni mwa vitu ambavyo naviona kwako, nahisi kama ni ndugu zako hao.
Hakika. Alafu cha kufurahisha zaidi,
Au ni nyama bro? Au ndo vile tu?
nyama hicho kipengele.
Ndo vile tu.
Nyama kipengele, kwa sababu unaweza kuwa na kipara alafu ukawa ni rasta.
Kwanza ungedanganya tu ningekwambia nimekuona juzi.
Umeona? Kwa hiyo sasa hiyo wanakuwa wanaitumia sana, ni msingi wa upendo pamoja na amani.
Yeah.
Lakini big up sana kwa Yemi Alade katika hatua hizi za kimuziki ambazo anakuwa anafanya nini? Anakuwa anazifanya.
Wanazifanya. Natamani kuona Watanzania pia tukienda huko. Yeah.
Si jambo dogo.
Sio jambo dogo. Hey bwana, haya ndio ambayo tumekuandalia leo kwenye dakika 2-3. Na sisi hapa tunakwambia hatupoi wala hatuboi. Tupo kukufurahisha mwanzo mpaka mwisho, lakini tunakupa habari ambazo zina mantiki. Mimi naitwa Chama Bad Girl, ukiniita Shei Bambe, wala hujakosea, niko na mwanangu sana mchizi kichizi.
Bana Badago hapa kesho wakati kama huu hapa. Oi, tusepe.
Kama kaa.